Mimi ni wa muda mrefu sana hapa Masika. Sekeseke la hapa Masika nalijua tangu muda. Nishazoea mimi kufukuzwa na wagambo, sio kama hivi tulivyobomolewa, hapana. Wagambo wanakuja, wanatuambia tuame, tunakaa baada ya wiki mbili, wiki tatu tunarudi tena kijiweni. Sasa baada ya mkuu wa mkoa ambaye alohamishwa ameturuhusu sisi wafanyabiashara tujenge mabanda, tukae sehemu salama na eneo letu la biashara. Ametukabidhi mkuu wa mkoa ambaye alohamishwa. Kama mwezi wa 9 hivi tulitoa hilo lalamiko la kuziba njia. Tukamwambia kiongozi wetu, kwa hapa Masika tuna viongozi. Tumepewa habari kwamba sisi tuame tunaziba njia. Kiongozi akatoka hapa akaenda manispaa, akauliza kusema sisi hatuna taarifa.
Kwa sababu umetupatia eneo ambalo liko pale fire, kwa ile eneo limewekwa kwa vilinda kwa ajili ya kufanyia biashara machinga hawa mama kwa ajili ya kuuza matunda. Kwa tulichokifanya sisi tukaona kwamba hili eneo sio salama kwa upande wetu, ingawa tumepokea barua kwa habari ya kutoka hapa. Tulichokifanya tukapeleka sisi maoni yetu kwamba cha kufanya kama serikali mnaomba mtusaidie kwa habari ya kutoa hawa mama wanauza pale fire pa kuna sehemu ambao mama wanauza matunda. Mtuondolee hawa mama ili warudi kwenye nini? Kwenye hivi vilinda ili sisi tuendelee kubaki hapa kwa hawa mama. Kwa hiyo majibu yetu bado hawajatoa. Kilichofanyika jana usiku wakati napita ilikuwa muda saa 5 hivi ndio nimekuta kwamba anabomoa. Kwa hiyo na baadhi ya vitu vingine vilibaki hapa. Kwa mpaka sasa hivi kuna baadhi ya vitu vyetu mpaka sasa hatujaviona, kila tunaona namna kufanya. Ndio mpaka hivyo wengine wameshakamatwa, wameshapelekwa kule mahabusu.
Wafanya biashara wadogo wadogo wanatakiwa waangalie. Kuna wakati mwingine unatakiwa utii sheria. Bana, umeambiwa kitu fulani, kaeni kama viongozi mkatatue ndani ya ule muda mliandika ile barua. Sasa hamjaenda kukaa mkatatua ile jambo mpaka muda unapita. Unaona kidogo kunakuwa kuna shida katika viongozi wale wafanya biashara na wafanyabiashara wao hawajakaa wakajua lini litakuja kuwa tatizo, kwa sababu tatizo kama ile linatokea sehemu yoyote. Umeona? Lakini ukiangalia mazingira hata yenyewe Morogoro sasa hivi wanasema nataka iwe hivi. Umeona? Sasa ukiingiza siasa, sijui ya bodi, sijui diwani, sijui nini, hata kwa sisi wafanyabiashara tukae tupambanue.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa machinga wilaya ya Morogoro, Bwana Juma Ndeka, pamoja na mambo mengine amesema.
Tu kwamba busara ifanyike kwa serikali kwamba wale watu waondoke, kwa sababu tumepata taarifa hiyo, na sawa, ingawaje kama nimesikia wamefanya kosa la nani, waliweka suba mbao barabarani, lakini kwa sababu kuto kujua tu, kwa sababu kama ingekuwa mimi kiongozi wao nisingeweza kuambia hivyo, kwa sababu elimu nimeipata vizuri katika jeshi la polisi kwamba yani hakuna kitu kigumu kibaya sana katika jeshi la polisi kutaka kuiuzi jeshi la polisi ni kuchukulia hatua kali kama kufunga barabara.
Hata hivyo, jitihada za kumtafuta mkurugenzi wa manispaa ya Morogoro na mkuu wa wilaya ya Morogoro ziligonga mwamba baada ya ITV kufika katika ofisi hizo na kukuta wako nje kikazi.
Ni bomoa bomoa ambayo ilikuwa inafanyika katika eneo hili la Masika ambalo liko katikati ya manispaa hii ya Morogoro. Nikiripoti kutoka katika eneo hili, mimi ni Sifuni Msha wa ITV.
Kwenye msimu huu Super wa sikukuu, mchezo Super umepania kumwaga manoti, yani full full manoti kila siku. Yes, shinda shilingi milioni 1 kila siku saa 4 na dakika 50 kupitia ITV na Radio 1. Tunachotaka ni watu wengi washinde msimu huu wa sikukuu. Hivyo basi watu watano watajishindia shilingi milioni 1 usiku wa leo. Kumbuka tiketi zote za mwezi huu zitaweza kujishindia jackpot kubwa ya mkesha wa mwaka mpya, ambapo jackpot kubwa ya hadi shilingi milioni 50 itafanyika. Jaribu bahati yako sasa upate mkwanja wa sikukuu. Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Cheza kistaarabu. Mchezo huu unasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha. Mchezo Super. Mchezo Super. Msimu huu full manoti.